Kwa hivyo leo tunaanza kuzungumzia maana na dhima ya lugha na tunaanza na maana ya lugha. Kwa hivyo unaambiwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo hutumiwa na jamii husika kwa madhumuni ya mawasiliano. Kwa hivyo unapaswa kusema kwa njia sahili au namna sahili kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambazo zinatumiwa kwa mawasiliano ama sauti nasibu za mawasiliano, kwa sababu sauti kazi yake ni kutumiwa kufanya nini? Kuwasiliana, si ndio? Na nilikwambia sauti inajengwa vipi? Hewa inatoka kwenye nini? Mapafu, si ndio? Inatoka kule kwenye mapafu, alafu ikitolewa kwenye kinywa baada ya sehemu fulani kwenye kinywa kugusana, inatoa sauti, si ndio? Wakati mwingine hewa hiyo izuiliwe mahali popote na inafanya nini? Inatoa sauti za nini? Za irabu. Kwa hivyo unapaswa kujua kuwa sauti hizi zinatoka kwa utaratibu, lazima ziwekwe katika utaratibu na mpangilio fulani ili ziweze kuleta maana. Na kwa hivyo tunasema ni sauti nasibu ambazo hutumiwa na jamii kwa mawasiliano. Nasibu ni kuwa hizi sauti wakati zinatolewa hazina maana, si ndio? Lakini sisi wenyewe tunazipa nini? Maana. Sisi ndio tunapea sauti maana. Ndio sasa sauti hiyo iweze kutumika katika mawasiliano. Kwa hivyo kuna dhima ya lugha. Dhima ya lugha. Dhima ina maana, uliambiwa dhima ni nini? Umuhimu, si ndio? Dhima ni umuhimu au faida, si ndio? Faida pia za lugha. Kwa hivyo ya kwanza ni mawasiliano. Kwa hivyo tunatumia lugha kuwasiliana. Unaweza kuwasiliana na mwenzako umwambie nataka maji kwa sababu umetumia sauti, si ndio? Pia lugha ni chombo cha kutusaidia kujieleza au kutoa mawazo. Unaelezea kile unafikiria, kueleza, unaelezea pia yale mawazo yako au maoni yako. Kwa mfano tunasema kama darasa tutakuwa baada ya kula chamcha tunarudi darasani tunasoma kitabu. Kitabu kile cha ada, au tunaweza kusoma kitabu teule. Unajua hiyo sasa umeeleza, si ndio? Umejieleza. Kwa hivyo lugha inakuwezesha wewe kujieleza. Pia hujenga uhusiano baina ya watu. Tunaweza kuhusiana. Watu wanahusiana, wanakuwa karibu, si ndio? Tunakuwa na uhusiano wa karibu. Kwanza kabla hujaona hujakuwa biharusi au bwana harusi, lazima kwanza kuwe na mahusiano, si ndio? Na katika mahusiano yao lazima kuwe na nini? Na lugha, si ndio? Uhusiano mwingine hapa darasani ni uhusiano wa kirafiki, na uhusiano huu unapaswa kukuletea faida kama vile kupata kufanikiwa katika masomo yako. Kwa sababu uhusiano huu utajengeka iwapo utatumia lugha vizuri wakati wa kujadiliana, si ndio? Au kumweleza mtu mwenzako namna ambavyo mtatumia wakati wenyu kufanya kudurusu ili kuweza kupasi. Pia huimarisha uhusiano katika jamii. Yaani inaimarisha ni pale ambapo inaweza kudhibiti ule uhusiano, unaendelea kuwepo, si ndio? Na unanawiri. Pia ni kitambulishi cha taifa. Kutumia ile lugha unatumia, kulingana na ile lugha ambayo unatumia, tunajua we ni wa taifa gani, si ndio? Kuna vile Mkenya anazungumza, si ndio? Na kuna vile Mtanzania anazungumza, si ndio? Hata ukimwona tu hivyo unajua huyu ni wa Tanzania. Unamwangalia hivi unasema huyu ni Mkenya, si ndio? Na unasema huyu ametoka Marekani, kulingana na vile anazungumza. Kwa hivyo ni kitambulishi, kinaweza kutambulisha taifa lake, au hata ile lugha inalingana na taifa fulani. Kisha kuna sifa za lugha. Kila lugha ina sifa. Kwa hivyo lugha zote ukiziunganisha zina sifa zake. Kwanza, lugha zote ni sawa. Hakuna moja bora kushinda ingine. Huwezi sema ati Kiswahili ni bora kuliko Kiingereza au Kiingereza ni bora kuliko Kiswahili. Hapana, lugha zote ni nini? Ni sawa. Pili, kila lugha ina sauti zake zilizo tofauti na nyingine. Kwa hivyo kila lugha ina sauti ambazo ni tofauti kabisa. Si unaona kuna zile sauti watu wanafunzwa katika lugha ya Kikamba, si ndio? Na kuna zile na kufunza Kiswahili, si ndio? Na kuna sauti ambazo umefunzwa, sijui kama tayari umeshafunzwa za Kiingereza, si ndio? Na wangapi hapo wamefanya Kifaransa, French? Vizuri sana. Utapata pia sauti zile ni tofauti. Pia lugha hubadilika. Kwa hivyo inabadilika kutegemea mazingira, aina ya tukio, wakati na watumizi wa lugha hiyo.
Kwa hivyo inabadilika. Wakati wote lugha inabadilika kulingana nani unazungumza naye au inalingana na uko katika mazingira gani. Kwa hivyo ile lugha inaweza kubadilika pia kulingana na unazungumzia tukio gani au ni wakati gani, lugha inaweza kubadilika. Unaweza kuibadilisha we mwenyewe hata. Wakati mwingine ukiwa hapa darasani na kuzingatia lazima uzungumze Kiswahili sanifu. Mwalimu wa Kiingereza akiingia unaanza kuzungumza nini? Kiingereza, kwa sababu mada ni tofauti, si ndio? Kwa hivyo ubadilika. Pia lugha ina uwezo wa kukua. Kwa mfano Kiswahili kimebuni msamiati wa teknohama, yani teknolojia ya habari na mawasiliano kama vile tarakilishi, rununu, runinga, kipepesi, mdahalishi miongoni mwa msamiati mwingine. Kwa hivyo lugha hukua. Ina maana kuwa ukua kuna mambo mapya ambayo yanachipuka kama haya ya teknolojia ambayo utapata kuwa hakuna msamiati wa Kiswahili. Kwa hivyo tunaweza kupachika yale maneno, si ndio? Kwanza ilikuwa wakati rununu ilikuja, wakati wangu hakukuwa na rununu, kulikuwa na simu imetundikwa mahali. Tunaenda kupiga hiyo simu imetundikwa hapo kwa kutumia pesa za sarafu. Sasa hivi kila mtu ana simu. Simu kuna hata ya 500, si ndio? Simu ziko. Kwa hivyo lazima tungetafuta jina tuite rununu, si ndio? Kuna vitu vipi lazima vibuniwe kama wakati haijakuja sasa hivi, wakati kulikuwa na COVID. Kulikuja nini? Sanitizer. Inaitwaje kwa Kiswahili? Watu wako wanajua inaitwaje? Ikabuniwa. Nimekutuma sasa, sitakwambia. Nimekutuma sasa. Uniambie inaitwaje. Nikija kesho utaniambia. Watu wa kuuliza walimu wa Kiswahili, unaweza kuuliza Bio Baire, unaweza kumuuliza ndiye mwalimu wa darasa? Unaweza kumuuliza bwana anaitwa nani huyu? Mkuu wa idara ya huyu amepita hapa anaitwa bwana hapa na Sikamao. Si Mutunga ana ofisi hapo hivi. Mwinde ana ofisi, Mwinde yuko kule juu wa kemia, hata unaweza muuliza. Si mtu ana ofisi huko. Mtu yuko pale anakaa na Masia. Huyu mjui huyu amepita hapa tu sasa hivi. Anaitwa nani? Utaenda kumuuliza jina alafu niambie pia. Atafurahia sana ukimuuliza. Aya, pia kuhusu lugha, lugha unapaswa kujua hufa na msamiati wake ukapotea kabisa. Kuna lugha ambazo zinaanza kuchipuka, alafu zinakuwa hazina wazawa. Hakuna watoto ambao wanafunzwa lugha hizo, si ndio? Kwa hivyo lugha hiyo inaweza kupotea. Kama lugha ambazo zilikuwa zinatumiwa wakati ambapo kulikuwa na biashara ya watumwa, kuna baadhi ya lugha ambazo zilipotelea pale. Kwa hivyo ikifika kidato cha nne nitakufunza namna nzuri ya jinsi lugha hufa. Kwa hivyo hapo ni kuhusu